Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'du. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na pia kupeleka ziada ya rehma kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo nataka nikupe faida ya huu mti ambao upo mbele yangu hapa. Huu mti sisi Waswahili tunaufahamu kwa jina la mnazi, ama Waarabu wanauita shajarat nargil. Shajarat nargil ni mti ambao unazaa tunda zinazojulikana kama nargil, lakini Waswahili tunaita nazi. Nazi na mnazi kwa ujumla wake. Mnazi ukiuona ni mti unaofanana na mti kama mtende ama mti ambao unazaa matunda yanayoitwa mawese, unafanana hivyo. Ama watu wa Kongo mawese wanaita ngazi. Miti hii ni miti ambayo ipo katika mfumo wa kufanana matawi yake pamoja na hili gogo lake ama shina lake. Mnazi kama mnazi ni mti wenye faida nyingi kabla ya kwenda kwenye nazi zenyewe. Kwanza, mnazi mizizi yake una uwezo wa kuitumia kwa mtu mwenye tatizo la kupungukiwa na damu mwilini. Utachukua mizizi ya mnazi na maua yajulikanayo kama karkade ama rose marashi, utachemsha pamoja na tende. Mgonjwa wa mwenye kupungukiwa damu ama mgonjwa wa sickle cell, pindi atakapotumia ugonjwa huu utakuwa umekwisha. Huu ni mnazi. Na unapokuja gogo la mnazi hutumika kwa mbao. Hutoa mbao nzuri ambazo mbao zake zina tabia ya kutokuliwa na mchwa, kuoza na maji. Mnazi mbao zake huwa ni mbao imara sana. Kuti watu hutengenezea chelewa. Ili tawi la mnazi hutoa chelewa ambalo hutengenezwa mafagio ya kufagilia. Lakini pamoja na kutengenezea mafagio, chelewa pia huweza kutumika kama moja ya nyenzo za kufyatulia uchawi kwa mtu ama katika nyumba ambayo imetegwa uchawi kwa kutumia chelewa saba, kwenda unavunjavunja kwa kupata vijiti 21 kwa kisomo maalum kutumia Surat Yasin. Yasini kisomo chake kijulikanacho kwa Yasini Mubin, ambayo utalazimika kusoma mara tatu kwa kuteketeza vijiti 21 ambao vitakuwa vimegawanywa kutoka katika chelewa saba, saba mara tatu utapata 21. Hiyo ni chelewa ambalo linatokana na kuti. Lakini ukija tena kipande cha kuti lenyewe, kipande cha kuti, yani tunaposema kipande cha kuti, hili tawi la mnazi, kwamba unaweza ukakata kipande hiki. Kipande utakapokikata ukichemsha pamoja na majani yajulikanayo kama majani ya mkunazi, ukichemsha pamoja, kama una ndugu mlevi mnuizie, akinywa ndani ya siku 3, kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu ana uwezo mkubwa wa kuacha ulevi, ikiwa ulevi wake ni ulevi wa kurogwa. Maana kuna watu wamerogwa kuingia kwenye ulevi. Unatoka hapo unasogea katika tunda. Tunda la mnazi. Tunda la mnazi, nazi yenyewe kwanza ina vipengele. Kuna kipengele cha kwanza huitwa kidaka, kipengele cha pili huitwa dafu, kipengele cha tatu huja koroma, kipengele cha nne huwa nazi, na kipengele cha tano hupatikana mdondo. Hizi zote ni nazi, lakini umri ndio vinavyotofautiana na kila kimoja kina kazi yake katika tiba. Kwa hiyo endelea kunifuatilia somo lijalo.